Fremu ya duka ni makosa. Ili ufanye hicho, maana ukifanya hivyo ni makazi na biashara, sio makazi tena, ni makazi na biashara. Kiwanja cha makazi kodi yake tunalipa serikali ni ndogo. Ukishaweka na biashara, ina maana wewe kitega uchumi kile. Kwa unakuwa unaibia serikali. Kwa mkurugenzi huku unalipa makazi, lakini wewe unafanya na biashara kule. Na ndio maana kiwanja unachobadilisha matumizi kutoka kwenda makazi na biashara, na kiwango chake cha kodi kinabadilika. Kwa lazima hilo tulifahamu. Na adhabu yake inatakiwa iwe hivi kwa anayefanya hivyo, unatakiwa kutozwa 2% ya maendelezo kwa mujibu wa sheria mama uliyofanya pale. Sasa unaweza ukaangalia kama jengo lina thamani ya shilingi milioni 50, 2% ni shilingi ngapi? Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni vizuri pale ambapo unaona hujaelewa, ofisi ziko wazi, karibuni, tutawahudumia, tutawaelekeza ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Swala la umiliki wa kiwanja. Viwanja vya madhehebu vina ukubwa wake. Yaani kiwanja cha square mita 600 kwa mujibu wa mwongozo nilionao hakifai kuwa cha kujenga msikiti wala kanisa. Tunaelewana? Pia tuna changamoto hiyo. Cha kiwanja hiki itakuwa kuanzia square mita, kama sijasahau, kuanzia 1500, sababu nilikuwa nimejua nikuja na ile mwongozo. Kuanzia 1500 wewe unayekuwa chini ya hapa. Sawa? Sisi viwango vile vya kisheria vinatukataza. Sio mimi, ni viwango vya kisheria tu vinatukataza kwamba kiwanja ambacho kinahudumia jamii, jamii ya watu wengi, ukubwa wake unatakiwa uanzie hapa mpaka hapa. Nadhani wengi mtakuwa mashahidi hapa, tunakutana na changamoto hizo. Nataka nikajenge kanisa pale, kwambia hiki kiwanja kina square mita 700, mwongozo unataka hivi. Kwa hiyo kunakuwa kama hatuelewani kidogo. Ila tunayofanya yote ni kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kabla hujafanya chochote, ni bora ukauliza kwanza ili tukuongoze vizuri, usije ukakwama. Na swala la umiliki wa kiwanja, umiliki wa kiwanja anaweza akamiliki mtu binafsi, taasisi, kikundi au kampuni. Sasa tunapoongelea eneo la magereza, ile ni taasisi na ni wizara ya ulinzi. Yaani kama kiwanja chako kilivyo binafsi, leo hii tuseme kwamba wewe bwana toka kwenye kiwanja chako hiki nenda kakae kule. Sisi tunaelewana? Yaani sheria inamtambua mmiliki taasisi, kikundi, wewe binafsi, na watu wana hati miliki ya umiliki wa kiwanja chao. Kwa hiyo hili la kusema utawaondoa hapo halitawezekana, kwa sababu wamefuata taratibu zote za kisheria na wanamiliki kisheria, wana hati miliki ya eneo lao na wanalipa kodi ya serikali. Na mkiangalia hata siku hizi na hizi taasisi wanaruhusiwa kufanya uzalishaji, wanaweza wakaangalia kitu gani kinafaa pale kwa ajili ya kuingiza kipato kwenye taasisi iweze kujiendesha kama ilivyo. Wewe binafsi unaweza ukaweka frame ya duka mbele kwako, mbele ya nyumba yako ili uweze kuendesha maisha. Mkurugenzi, nadhani kwa kifupi, halmashauri yetu ya mji wa Masasi kuna maeneo ya namna mbili. Kuna yale ambayo yameendelezwa, ambayo watu wananchi wanaishi, wameshayaendeleza na wanaishi ila hayajapimwa, na kuna maendeleo ambayo bado hayajaendelezwa kabisa. Sasa katika kuhakikisha tunaupanga mji wetu, kwa yale maeneo ambayo yameendelezwa, kuna kitu tunakiita upimaji shirikishi. Wananchi kupitia mikutano yao halali wanakaa, wanakubaliana kuwaita wataalamu kuja kuwapa elimu namna gani ya kuweza kupimiwa, kwa sababu yale maeneo tayari watu wanaishi, huwezi ukamuondoa mtu pale, utatengeneza mgogoro mwingine. Huwa wanafanya hivyo kwenye mitaa, tunawapa elimu ambapo gharama yake maeneo ya urasimishaji ni shilingi 130,000. Kuna mwongozo kutoka mwaka jana toka 150,000 mpaka 130,000 kwa kiwanja kimoja kwa maeneo yale ambayo ya urasimishaji. Ina maana ukiwa na viwili utazidisha 130,000 mara mbili. Na kwa utaratibu hizi fedha wanachanga wenyewe kule kwenye eneo la mtaa na wanaunda kamati ya urasimishaji ambayo inakuwa na mwenyekiti wa urasimishaji na katibu wake. Kwa hiyo wanazisimamia zile fedha. Na zoezi likishakamilika, ile kamati nao muda wake unakuwa umekwisha. Lakini wao tunasisitiza tuna maeneo ya huduma ambayo tunahitaji kama maeneo ya kuabudia, maeneo ya kuzikia. Sasa inawezekana wewe kwenye eneo lako wananchi wa mtaa husika wameona hapo panafaa kwa ajili ya eneo la kuabudia. Ni wajibu wa ile kamati ya urasimishaji kuhakikisha sasa yule ambaye eneo lake anatoa kwa ajili ya kuabudia Anapelekwa kwenye kiwanja gani, kwa sababu ni sehemu ya jamii yetu. Na kwenye ile zoezi la urasimishaji huwa halihusishi fidia. Lengo ni kupanga mji, kwa sababu unakuta mipango miji ni miundombinu. Kama hakuna barabara kwa jirani yako, bado hapo hatujapanga mji. Na ukizingatia halmashauri haitaki kukuondoa pale kwa kulipa fidia, ila unataka mwenzio naye apate huduma. Lazima uwe tayari kama sehemu ya jamii kuachia mita kadhaa kwa ajili ya mwenzio apate barabara na yeye, ili kesho akihitaji kuwekewa nguzo ya umeme aweze kuwekewa kwenye barabara ambayo inatambulika bila fidia yeyote. Na kwa namna ya pili, kwa maeneo ambayo yale hayajaendelezwa kabisa, yale ambayo kama ni mashamba ambayo bado watu wanafanya shughuli za kilimo, nafasi ipo kwamba kabla serikali haijakufikia, kwa maana ya halmashauri sasa tunakulipa fidia ili tuanze mradi hapa, wewe mwenyewe unaruhusiwa kuandika barua kwa mkurugenzi ukiomba kupima maeneo yako kwa gharama zako, kwamba utagharamia hilo zoezi zima, kwa sababu zoezi la upimaji linahitaji fedha. Kuna vifaa vya kutumika kule,